Mama Safia Mkama alikuwa mwenyekiti wa UWT wa tawi la Bupumula, lakini baadaye akawa mwenyekiti wa UWT wa kata hii ya Nyamhongolo, akapanda zaidi akawa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ilemela. Hapo vipi? Anayo elimu yake ya kutosha, lakini katika masuala ya uongozi mama huyu amepikwa katika chuo cha Hombolo. Nadhani wote mnakijua chuo cha Hombolo kiko pale Dodoma, ambacho kinapika viongozi wa serikali za mitaa, na yeye amewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa Bupumula. Mama Safia oye! Mama Safia safi. Na amekuwa diwani wa viti maalum vipindi viwili kwa miaka 10, lakini sasa amejipima, ameona anatosha na akaamua kuchukua kata. Na mimi niwaambie ndugu zangu, uongozi wa mwanamke hapo mmepata jembe. CCM oye! Wanawake huwa hawakosei. Wanawake wana hofu ya Mungu. Wanawake akisimamia jambo lake anataka kuthibitishie kwamba mawazo yako uliokuwa nayo sio sawa. Anakwenda zaidi ya kile ulichokuwa na kiwazo. Nyie baba zangu nyumbani tu mnajua, kila asubuhi unatoka umeacha 500, mara umeacha 1000, mara sijui umeacha ngapi. Alafu ukirudi unakuta mama amepika pilau na kuku. 500 unaweza kula pilau na kuku? CCM oye! CCM safi. Huwa mnauliza hii kuku imetoka wapi? Hakuna anayeuliza, mnajua kula tu. Lakini kumbe mama amejikunja muda mrefu, kila akienda kwenye vikoba, akienda anaweka hela kidogo. Hiyo ya kwako 500 uliompa alitumia 200, 300 akaziweka, kwa sababu tayari alikuwa na nyingine. Baada ya muda si mrefu unakuta ameshaweka kikoba chake ndani cha kutosha, na familia inasonga maisha bila tabu. Mama Samia oye! Mama Safia oye! Kwa hiyo hamjapata mtu ambaye ni mwanafunzi, ni mtu ambaye anajua. Barabara hizi mnaziona, ameshiriki pamoja na Ngimila kuhakikisha kwamba mabarabara haya yanafunguliwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo Mneki amesema. Mama Samia alikuwa anapasia, na mimi niliwaambia ni kiungo mchezeshaji, lakini na mkabaji pia. Nashusha kwa madiwani, madiwani wanafanya kazi yao. CCM oye! CCM safi. Kwa hiyo kazi iliyofanyika hapa ni kwa umoja wetu jinsi tulivyokuwa tunafanya.
Majina yangu ninaitwa Safia Mkama Mzee, ni mkazi wa Nyamhongolo. Ndugu zangu, aliyesimama hapa ni mtoto wenu, mlinipika wenyewe mkaniivisha wenyewe, na sasa nimesimama kwenu kuomba ridhaa ya kuongoza kwenye kata hii ya Nyamhongolo. CCM oyee! Ndugu zangu wananchi wa Nyamhongolo, kama nilivyosema, mimi ni mtoto wenu. Kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya 2025 tumefanya kazi kubwa sana sana sana. Sekta ya afya tumeitendea haki. Tulikuwa na zahanati moja, leo tuna zahanati mbili, lakini pia zahanati ya Nyamhongolo pale tuliongezea majengo ya mama na mtoto. CCM oyee! Tukienda kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, tulikuwa na shule moja, sasa hivi tuna shule mbili, na shule hiyo ya pili ni shule ya mfano ambapo sisi wenyewe tulianzisha hiyo shule, yale madarasa, na serikali yetu ikaja ikajazia pale, na hatimaye shule sasa hivi ni shule yetu ya mfano sana Nyamhongolo. Hiyo inamaanisha kabisa umoja wetu ndio mafanikio yetu. Tuliungana na serikali ya mtaa, tukaanzisha majengo, serikali ikaona na ikaja kufanya kazi. Lakini pia masuala ya miundombinu ya barabara, ndugu zangu, naomba niwaambie maendeleo ni mchakato. Sasa hivi tuna barabara nzuri ambayo tunaiona hapo inapita. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi ile ambayo imeongozwa na Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wetu dada yangu Angelina Silvesta Mabula, lakini kupitia wenyeviti wetu wa serikali ya mtaa. Huo ni umoja ambao ulikuwepo na hatimaye tunaona mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zangu wa Nyamhongolo, mengi yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Ilani ya 2025 tumefanya mambo makubwa sana kupitia mwanamke Jemadari Shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakuja kifua mbele kwenu kwa heshima kubwa kuomba ridhaa tena kipindi hiki cha 2025 2030. Tunataka tuanzie tulipoishia. Tumeona mambo mengi tumeyafanya. Sasa tunakuja kwenu sasa kuwaeleza tumefanya mambo makubwa, tupeni ridhaa tena, twende tukafanye makubwa zaidi. Nikianza na sekta ya afya, ndugu zangu, Tutakwenda kuboresha vituo vyetu vya afya, kuongeza madawa na kuongeza majengo. Lakini tukienda kwenye sekta ya elimu, tutakwenda kuongeza madarasa kama ilani inavyosema, tutakwenda kuongeza madawati na majengo mbalimbali. CCM oye! Nikienda kwenye sekta ya maji, tunao matenki, tuna tenki pale juu la Iramba A, tuna tenki pale juu Bujimele ile. Niwaombe sasa, tutashirikiana kuhakikisha maji tunaenda kumtoa mwanamke ndoo. Ibiza pale Nyamadoke pale, ukienda Ikigijo Bujimele kuna changamoto ya maji, lakini pale kuna tenki lipo. Tutafanya kila jitihada kupitia mheshimiwa mbunge wetu kuhakikisha tunakwenda kumtoa mwanamke ndoo. CCM oye! Na ndio dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kumshusha mwanamke ndoo. Lakini kama haitoshi, tukienda kwenye sekta ya michezo, vijana wangu sijawasahau, mimi ni mwanamichezo. Naomba niwahakikishie tutaendeleza michezo kwenye kata yetu ya Nyamhongolo, tutaendeleza jogging kwenye kata yetu ya Nyamhongolo. Tunatambua michezo ni afya, michezo inatukutanisha, michezo ni ajira. CCM oye! Niende kwenye 10%. Tuna 10% katika halmashauri yetu ambayo mikopo haina riba. Naomba niwahakikishie kina mama wangu, vijana wangu, lakini na wale watu makundi maalum, ile mikopo tutaleta wataalamu hapa, watatupa mwongozo na nitaisimamia tuhakikishe kata yetu inanufaika na mikopo hiyo. CCM oye! Ulinzi na usalama. Ndugu zangu, tunatambua bila ulinzi mambo hayaendi, si ndio? Pale chini kuna kituo chetu kikubwa cha polisi. Nitashirikiana na wananchi nyinyi wenyewe kuhakikisha kila kituo kinaendelea. Kupitia wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa, tutahakikisha kile kituo kinafanikiwa, tunakiendeleza ili kuepusha ule udokozi mdogo mdogo. CCM oye! Lakini waahidi nitapita kwenye mitaa yetu kunadi sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na kunadi ilani yetu. Mwisho, naomba niombe kura, nimwombee mama yangu, rais wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kura za kishindo, kwani kazi kubwa aliyoifanya katika wilaya yetu ya Ilemela ni kubwa sana na hapa Nyamhongolo. Lakini pia nimwombee kaka yangu Kafiti wa Kafiti, kijana mtanashati, mcha Mungu, nadhani alisoma seminari huyu, kura za kishindo zikajae. Lakini pia nijiombee mimi mwenyewe kura, mtoto wenu ambaye mmenilea, mnanifahamu. Naomba mnitume, niko tayari kutumika, iwe mvua, iwe jua, iwe usiku, iwe mchana. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.